Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Assalamu alaikum mtazamaji, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe kisha una subscribe bana. Nipo na Sheikh wa kata ya Kiseke katika jiji la Mwanza, Sheikh Hassan Yasin Mchondo ambaye tuko naye hapa. Tunataka kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana hasa na masuala mazima ya kindoa, na kikubwa zaidi tunataka kujua kuhusiana hasa na kumekuwepo na changamoto nyingi zinazohusu wanandoa ambayo imepelekea baadhi yao kujichukulia sheria mkononi na vitu kama hivyo, lakini pia wengine ndoa kuvunjika na kuacha watoto na familia zikirandaranda au zikikosa usimamizi katika jamii yetu. Tunataka kujua mawili matatu kuhusiana hasa na baadhi ya mambo ambayo yanasababisha au yanapelekea hali hii itokee kwa siku hii hapa ya leo. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za majukumu?
Khair, alhamdulillah. Habari za majukumu na ninyi?
Alhamdulillah. Za Idi?
Ah, khair, alhamdulillah. Tunamshukuru Allah ametuwezesha na leo tunamaliza siku hii tena ya tatu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Sawa. Upo katika baraza na sasa hivi mnashughulikia masuala mazima ya wanandoa. Tutaka kujua hasa kuhusiana na kwa uchache kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yanapelekea ndoa kuvunjika au kupelekea mpaka hatua hii ya watu kugombana, kujichukulia sheria mikononi na vitu kama hivyo.
Inshallah, ambacho tumechokigundua baada ya kufanya research idara yetu ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa idara hiyo, ni kwamba tumegundua ndoa nyingi za sasa kwanza hazina utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alielekeza utaratibu wa kuoa, kwamba katika mazingira ya uoaji kwanza ni mtu kufahamu sehemu unayooa. Ukishaifahamu sehemu unayooa, tafsiri yake ima hata kwa kuuliza wale ambao tayari wako pale maeneo, majirani, mashekhe ukawauliza au walimu, japo sio wote wanaweza kuwa ni wema, lakini unaweza kuwapata wema ambao wanaweza kukueleza ile kweli. Lile jambo linapofanyika vile hupelekea, kwa sababu zingatia kwamba ndoa ni sawa na shamba. Shamba unapotaka kulima shamba, hata kama una bilioni 200, una pembejeo zote, una matrekta na kila aina, lakini bado unapotaka kulima hivi vyote haviwezi kuwa namba moja. Cha kwanza ni ardhi gani unayoenda kulima, kwa sababu ile ardhi ndio inayokupa wewe matokeo ya yale mazao. Kwa hiyo utaona pia hata Mwenyezi Mungu akasema nisaukum harthul lakum, kwamba hao wake zenu hao mnaotaka kuoa ni mashamba. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwamba hauwezi tu kwamba kwa sababu mimi nina uwezo wa mbolea niende nilime sehemu ambayo ina vumbi. Ile mbolea utaiweka, lakini mwisho wa siku hutopata mazao, ima yataungua, ima yatakauka, kwa sababu wewe ulichokitazama ulitazama zile nyenzo zako, haukutazama ardhi unayoenda kuwekeza. Kwa hiyo katika ndoa watu wengi wanakwenda kutazama mwisho sasa, kwamba kizazi kimeharibika. Lakini huyu anayesema kizazi kimeharibika, hichi kizazi hakijajizaa wala hakijajitoa, ni kwamba kimezalika. Kwa hiyo kama kimeharibika, maanake palipoharibika ni mwanzo, kwamba umeenda kuoa pale kwenye ukoo gani? Huyu mwana binti umeoa pale, je, sifa zake ni zipi? Sasa leo mtu anatazama uwezo alionao, kwamba mimi sasa hivi nina milioni 30. Kwa hiyo nikienda hawatotazama tabia yangu mbaya, watatazama kipato changu. Wakati huo mimi yule niliyemfuata Simfati kwa sababu ya dini, namfuata kwa sababu ya gharama nilionayo, kwamba akitaka asitaki lazima nimuoe kwa gharama niliyo nayo. Kwa lugha hiyo, hauoi kwa kupenda, unaoa kwa kutamani. Sasa anapokuja ndani, kwa maana we ulitamani, kwa sababu ungependa ungeenda kutafiti, na utaona hata ukienda sokoni kuhemea, ukiipenda samaki utaanza kuikagua na nini, kwa sababu umeipenda. Ila ukiitamani utafika tu nataka huyo hapa. Sasa ukifikisha nyumbani, huyu kumbe huyu mboga haishaharibika, lakini wewe umefanyaje? Umemtamani. Lakini ungempenda, maana ungeanza kumkagua, inua hapa, kwa maana uanze kumtafiti. Sasa kwa sababu alitamani kile alichokihisi anakuta hakipo. Sasa anapokuta hakipo, kinachotokea pale ni nini? Kinachotokea ndio ile kwamba anaona nimekwisha poteza gharama nyingi, na mimi kumkosa huyu basi ni afadhali ni mdhuru. Kwa hiyo anadhani kudhuru ndio suluhisho, lakini ukilitazama kwa nini? Ni kwa sababu yeye alichokitazama ni nyenzo alizonazo na hakutazama shamba analoenda kulima. Na huyu binti pia hakutazama shamba lile, yule mkulima wake ni mkulima wa aina gani. Alichotazama ni kwamba yule anakuja kuwekeza, bila kutazama mwekezaji huyu, je, ni mwekezaji wa kweli au ni mwekezaji ambaye yeye fikra zake haonekani ana eneo. Sasa hii tumeigundua kwamba tatizo kubwa ambalo limepelekea hizi ndoa unazoziona kuharibika, na nitakupa mifano hai. Leo inafikia mahala, kwa mfano kijana umemsomesha anakwenda chuo labda Iringa, na binti umemsomesha, yule binti na yeye yupo Iringa, lakini inawezekana huyu kijana ni wa Mwanza au Kigoma, lakini huyu binti kwao Mbeya. Kule zinakuja taarifa kwa wazazi kwamba baba, mimi nina mwenzangu ambaye nimeona tuweze kupendana, tumependana. Huyu baba hawezi kuuliza kwamba huyo kijana wa wapi, wa Mbeya. Tutakachokifanya, hatuwezi kumkubali kwanza, tutatuma mjomba wako aende kule kwa Mbeya akajiridhishe ule utaratibu wao. Sasa leo kwa sababu gani haya hayapo? Ni kwa sababu pia hata wazazi wenyewe sasa wamekuwa sio wasimamizi wa watoto, wamekuwa ni wafadhili wa watoto. Sijui kama Kiswahili hichi kitaeleweka, lakini naomba msikilizaji unielewe kwamba wazazi sasa wamekuwa sio wasimamizi wa watoto, wamekuwa ni wafadhili wa watoto. Sasa ukimfadhili mtu, mwisho wa siku unataraji atoe yale matunda ya ile fadhila yako. Sasa huyu wakati anasoma, wewe mzazi unamwambia umemwona mtoto wa fulani amekuja hapa, ameshamjengea babake nyumba, kamnunulia gari. Kwa hiyo umemwandaa huyu mtoto akili yake kwamba kile ulichomdhamini mwisho wa siku lazima aje kukilipa. Sasa wakati yuko kule hafikirii ni namna gani nitampata mume ambaye atakuja kuijenga jamii yetu. Atakachokitafuta ni mwanamume gani atakuja kulipa fadhila zetu. Unanielewa vizuri eh? Sasa kama huyu ndio anamtafuta, huyu mlipa fadhila naye na yeye hawezi kulipa fadhila kwa hasara. Si naeleweka vizuri? Hawezi kulipa fadhila kwa hasara, anahitaji zile fadhila akizilipa na yeye azilipe sehemu ambayo anafaidika. Sasa kinachotokea sasa, huyu aliyegundua pale kuna fadhila anaweza kuingia kama ni mwanamke, anakuta kumbe zile fadhila hazipo. Baba anaumwa, anaambia mimi sina hela. Mimi sikuoa wewe nikaona baba yako. Anaanza kugundua kwamba kumbe nilichokuwa nakiangalia hakipo. Anaanza pale pale ndani kutafuta nani anaweza akampa fadhila kinyume cha yule aliyemfikiria. Ndio pale anaanza kuhama ndani sasa, anaanza kutafuta nje. Sasa wanajihoji, huyu bwana ana gorofa, inakuwaje anatoka tena kwenda kwingine? Hii gorofa alikuwa anatafuta fadhila, sasa kakuta fadhila hazipo, kwa hiyo hii gorofa haina thamani ile, anatafuta wa fadhila nyingine. Huyu naye wa gorofa alihitaji malipo, naye anagundua kumbe haya malipo niliyokuwa nayafikiria hapa siyapati, inaonekana anayapata mwingine. Tayari wanaanza kutengeneza uadui. Kwa tumefikia mahala katika research tunazozifanya sisi idara ya tablighi na Mwanza mkoa na dawa mkoa wa Mwanza, tumegundua kwamba vyanzo vikubwa ni wazazi kuharibika, kutokukaa na watoto wao, vijana wao, wakawaelekeza kwamba maisha ni kitu gani. Mimi ninapokusomesha sikusomeshi kwa maana ya kufadhili.
Na kusomesha kwa maana ya kutekeleza maelekezo ya Mungu na Mtume, kwa sababu kusoma Mungu ndo ametaka, ni kwamba ni lazima mzazi ufanyeje, usomeshe. Kwa hiyo ni lazima. Ndio anasema kwamba haki ya mzazi kwa mtoto mambo matatu: moja, atampa jina zuri; mbili, lazima amsomeshe. Kwa kitu kishakuwa lazima, sio dhamana wala fadhila tena. Ndio maana akaambiwa mtoto kwamba afanye wema. Unaona Allah alivyozungumza sasa hicho. Sio alipe fadhila, wabara bil walidaini ihsana. Sasa wema anaweza akawa kaolewa na mtu ambaye ni wa hali ya chini kipato chake, lakini akawa na utu. Ndio Mtume anasema akikuijieni kijana kuja kutaji kuoa hapo nyumbani kwenu, tazameni vitu viwili, tazameni tabia yake, dini yake. Mkiona inawaridhisha muozesheni, kwa sababu pakiwa na msiba yule atakimbia kuja kulala, atachimba kaburi, atabeba. Manake ndiyo haki ya kisheria hiyo. Sisi tunatafuta kwamba nikifiwa kwamba yule baba atabeba huu msiba, yaani mume wa binti yako atabeba msiba, kitu ambacho ule msiba wewe ndio mwenye msiba, yule kuleta ni ihsani yake. Sasa na hapo hapo utaona nao walioandaa haya ambao ndio wazazi sasa wanaanza pale pale, wanasema tulidhani umepata, lakini kumbe hamna kitu. Yule mume wako sisi tunakupata matatizo, anakosa kuagiza hata 200,000. Sijui naeleweka vizuri. Kwa vyanzo hivi vimepelekea mahala ambapo kwamba tunataka wazazi warudi kwenye sheria, kwamba mzazi anarudi kwenye sheria namna gani? Sheria inaanza kwenye maandalizi ya mtoto akiwa bado mdogo. Lakini muoaji sasa wa sasa na muolewaji asitazami kile kipato. Utaona hata Mtume swalla salam aliposema kwamba lidiniha, limaliha, walihisabiha, walinasabiha, lakini walimaliha, lakini alikuwa sema walidiniha fadhfaru bidhati dini. Vizuri, tafuta mwanamke mwenye dini, sio aliyosoma dini. Maana hapa kuna vitu vinachanganya hapa, na ukisema hivi baadhi ya mashehe wengine wanaweza wakashindwa kuelewa. Mtume akusema uoe aliyosoma dini, uoe aliyo na dini. Kwa sababu leo kuna watu dini, mwanamke kasoma lakini hana maadili ya ile dini aliyoisoma. Na mwisho wa siku inawezekana kaolewa na mwanamume ambaye yeye hajui dini hiyo, ikawa ni fimbo ya kumpigia kwamba yeye anaijua dini, nimesoma dini. Kwa Mtume sasa fadhfaru bidhati dini, mwanamke mwenye dini.
Sawa, shukrani sana. Tutamtafuta Sheikh Hasani Yasin Mchondo kwa ajili hasa ya kutuambia kitu cha pili. Hiki ni kitu kimoja tu. Tukimalizia Sheikh, wito gani hasa ambao unaotoa mara baada ya kutoa angalau mwongozo ya chanzo na sababu? Wito gani ambao unatoa kwa waliopo kwenye ndoa, kwa ambao hawajaingia, pamoja pia na wazazi, kwa haraka haraka?
Naam, mimi wito wangu kwa watu ambao wako ndani ya ndoa na wanaotaka kuingia kwenye ndoa, cha kwanza wamtazame Mungu, wamtazame na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukilitazama hili tabaka, sisi sio wa kwanza, walikuwepo. Ndio maana leo wanasema mwaka 2022, yani kwa maana walikuwepo. Sasa ukitazama hii dunia, aldunia matau, hii dunia ni starehe tu anasema. Kwa hiyo nachokihusia kwa wazazi na wanaoingia ndani ya ndoa, kwanza watazame kabla ya kuoa, maana yake watazame ni mji gani wanaingia kwenda kutafuta hiki kizazi. Na ndio utaona Mtume kwa kumalizia alisema kwamba walipoenda kuulizwa, Mtume nataka kuoa, ni wewe aina gani? Mtume swalla salam akasema angalia ujombani kwake. Yani ile ilikuwa ni ibra kubwa. Kwa nini Mtume anamwambia yule bwana akatazame ujombani wa kule anakotaka kuoa? Tafsiri yake ukikuta kule ujombani kule mama ana sauti kwa baba, usioe huo mji, kwa sababu yule mtoto anakuwa amekwisha iga yale na akiamini ndio mfumo wa maisha. Lakini tumepata lingine tena kwamba unapompiga mkeo anapokuwa na mimba usidhani umetengeneza, yani inaoitengeneza kile kilichoko humu kiwe ni kiumbe chenye hasira. Kwa hiyo hata kinapotoka kinatoka kimepata ile DNA ya hasira kwa ile athari. Kwa hiyo tegemea huyo akitoka naye akiwa baadaye baba, lazima atakuwa na ile athari ambayo baba alikuwa anaifanya. Kwa hiyo niombe hili, lakini pia niwaombe kwamba ni vizuri wazazi wanaokuwa wamo ndani ya ndoa wakikoseana, basi wasitukanani mbele ya watoto.
Hasira zao zisiwi mbele ya watoto, hasira zao zisiwi mbele ya wazazi, hasira zao zisiwi mbele ya jamii. Wakae ndani, wamwangalie Allah, wamwangalie Mtume swalla salama. Hili litakuwa ni jambo jema zaidi na sisi tutafurahia pia zaidi inshallah. Wama alaina illa albalaghul mubin. Sheikh Hassan Mchondo, Sheikh wa kata Kiseke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, asante. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe. Mimi ni Hassan Yusuf. Tamtafuta tena kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala haya mengine ambako kwa siku ya leo amedipli kwa kiasi chake. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.